Sasa somo letu nasema jifunze kuachilia yaliyokuumiza. Kuachilia ni kutupilia mbali au kupuuza. Maana yake unatupilia mbali yale yaliyokuumiza au unayapuuza yale ambayo yamekuumiza. Kwa maumivu yana njia nyingi ya kuingia ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaumizwa kwa kutendewa au kwa kutenda we mwenyewe au kwa kusikia au kwa kuona kwa macho. Wako watu ambao wanatembea na maumivu kwa sababu walitendewa mabaya na watu. Wengine walitenda wao wenyewe, lakini bado wakikumbuka wanasikia kuumia. Wengine wamepata taarifa, zile taarifa zikawajeruhi, wakasikia kuumia kutoka ndani. Wengine kuna mambo waliyaona kwa macho, wakasikia kuumia kutoka ndani. Sasa nisikilize vizuri. Kuachilia huwa kunaleta amani ndani ya mwanadamu. Yaani kitendo cha kuachilia yale yaliyokuumiza au yanayokuumiza sasa, ukiachilia, matokeo yake ni amani unapokea kwenye maisha yako, ni furaha unaipokea kwenye maisha yako, ni raha unaipokea kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Na kushikilia pia kuna madhara ya kushikilia yale ambayo yamekuumiza. Kushikilia huwa kunaleta huzuni, kunaleta uchungu ndani ya mtu, kunaleta hasira ndani ya mtu kushikilia. Pia kushikilia kunaweza kukaleta kisasi, na kushikilia mambo yaliyokuumiza yanaweza yakaleta magonjwa. Kuna watu ambao leo wanapitia magonjwa mazito. Hayo magonjwa sio kwamba wamelogwa, ni kwa sababu wameshikilia mambo yaliyowaumiza, kama magonjwa ya presha na magonjwa ya moyo. Haya yote huwa yanatokana na namna mwanadamu anashikilia yale ambayo yamemuumiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ukiyashikilia huwezi kupata furaha kwenye maisha yako, huwezi kuona amani, huwezi kuona raha, kwa sababu kuna mambo umeyashikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ya kushikilia mambo ambayo najua haya nikiyakumbuka yananiumiza moyo. Ukiyashikilia hayo mambo utapata madhara makubwa sana. Utakuwa ni mtu wa kujikusanya, sio mtu wa kujitanua. Utakuwa ni mtu wa kuinama, sio mtu wa kuinuka. Saa zote unatamani uangalie chini, usiangalie juu, kwa sababu kuna mambo yamekuumiza kwenye maisha yako. Lakini leo tutaenda kumwita Bwana. Hayo mambo ambayo yamekuumiza tutamsihi Mungu yaondoke, ili upokee furaha kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Mungu wetu sisi ni Mungu aliyejaa furaha. Mungu hana sifa ya huzuni. Na ndio maana Nehemia anasema furaha ya Bwana ndio nguvu zetu sisi, kwa sababu Mungu huwa anafurahi. Hiyo ni karama ya Mungu. Huzuni ni mpango wa shetani kukaa ndani ya watu, kwa sababu matokeo ya huzuni ni maamuzi mabaya, ni magonjwa, ni kudhoofika. Kwa hiyo adui anajua namna ya kumdhoofisha mwanadamu. Anatumia mambo yaliyokuumiza yakae ndani ya moyo ili udhoofike. Kuna watu ambao wanazeeka kabla ya muda wao kwa sababu wameshikilia mambo yaliyowaumiza. Kuna watu ambao sura zao zimekunjwa kama wavuta bangi kwa sababu wameshikilia yale mambo ambayo yamewaumiza. Asubuhi ya leo unatakiwa uyaachilie kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Siku zote watu ambao wanawaza kwa mipango mizuri ni wale walioachilia. Watu ambao maono yao huwa hayatimii ni wale ambao wameshikilia mambo mabaya. Ukiachilia mambo mabaya ambayo Unajua haya nishawahi kusikia au nikatendewa au nikatenda mwenyewe. Ukiachilia hayo utakuwa unawaza vizuri na utakuwa unatenda vizuri. Sema amen. Kwa hiyo adui anajua namna ya kuwakamata walokole, kwa sababu mlokole ni mtu ambaye ana CV mbaya ya alikotoka. Sasa kama una CV mbaya alikotoka, anaanza kukuletea yale yale ambayo aliyafanya kabla ya wokovu, na yakiingia ndani unaanza kutembea kama mtu wa jana, sio mtu wa leo. Ndio maana waimbaji wanasema ukitaka kujua taarifa zangu niulize sasa, usiniulize zamani, mimi ni mwingine. Yesu anasema mwanadamu anapokuwa anaokoka anakuwa kiumbe kipya, sio yule tena wa zamani, ni mpya. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwenye upya ili uwe salama kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuna majina ambayo walikuita kabla hujaokoka, najua kabisa wako makahaba hapa, wako chapombe hapa, mliitwa hayo majina. Ukishaokoka mwanangu, usirudi tena kwenye lile jina, usibebe tena yale majina ambayo walikuwa wanakuita kabla hujaokoka. Mimi mwenyewe na jina langu ambalo kabla sijaokoka. Sema jifunze kuachilia. Sema tena jifunze kuachilia. Ukishikilia mambo yaliyokuumiza utawaua wengi sana kwenye familia au ndani ya kanisa. Ukiwa ni mtu wa kushikilia taarifa mbaya ulizoambiwa, utaachilia mauaji ndani ya kanisa. Utawafanya watu waone kanisa ni chungu. Leo tumekuwa na watu ambao wanashikilia sana maumivu kama Absalomu, na ndio maana hata kanisa inakuwa haliendi. Kama tungekuwa na watu kama Daudi ambao hata wakipata taarifa mbaya kwamba umesemwa, umeambiwa hivi na hivi, unaachilia, kanisa lingeongezeka sana. Bwana asifiwe sana. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu ya kushikilia. Umepewa taarifa kwamba mume wako nimemkuta yuko pale njia panda, amesimama na dada fulani wanaongea, nenda nimeshuhudia kabisa na mbusu, maumivu yanaingia ndani. Unasema amembusu kabisa kwa jicho langu hili, nimekuwa mimi ni mtu mzima na akili timamu, nimeshuhudia. Unaondoka na kifua unapiga piga, umeshikilia. Ukifika nyumbani, kitakachotokea kwenye hiyo ndoa ni mauaji. Ukimpata mtu ambaye anashikilia mambo, hata kama unakaa naye kwenye ndoa, ndoa hiyo itakuwa salama, kwa sababu ni mtu wa kushikilia. Kwenye familia, kama ni mtu wa kushikilia, hataki kuachilia, hiyo familia haiwezi kuwa salama. Leo hatuoni furaha kwenye familia, hatuoni furaha kwenye ndoa, kwa sababu tumekuwa ni watu wa kushikilia aliyotuumiza. Leo Mungu akuponye, uachilie kwa jina la Yesu. Nasema leo Mungu akuponye, uachilie. Haleluya! Hata kama umesikia taarifa mbaya, kuwa mtu wa kuachilia, kuwa mtu wa kupuuza. Ona hiyo jambo si chochote, alafu tembee kifua mbele. Mwanangu, nakuambia kweli, ukitaka kunenepa, kuwa mtu wa kupuuza.